Al Layla TV, elimu ya uhakika.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wasahbihi wasalama, ama baad. Ashukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa hisani yake na mapenzi yake na huruma wake. Yeye Allah tabaraka wa taala ametuwezesha tumeweza kuamka salama, na pia vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akatuzidishia tena kutupa uhai, ni neema iliyokuwa kubwa sana. Naam, alhamdulillah. Ni kwamba kubwa zaidi tu kwamba hapa ni kwenye madrasatu Ibn Rashid Tahfidhul Qur'anil Karim. Madrasa hii ya Ibn Rashid Tahfidhul Qur'anil Karim ipo kwa ajili ya malengo kadhaa. Baada ya kupiga mtazamo kwenye madrasa aina tofauti, kwamba kuna baadhi ya mambo fulani endapo kwamba yatakaa kivizuri kwenye madrasa nyingi sana, itakuwa ni sababu watoto wengi wa Kiislamu wapate faida iliyokuwa kubwa. Kuna changamoto nyingi tu sana kwenye madrasa nyingi unakuta zinashindwa kusimamiwa ipasavyo. Mmojawapo kwanza ni kama changamoto ya kuhusu watoto wa madrasa wakiwa ni wa kiume na wakiwa ni wa kike. Kwanza swala la kuhusu malezi, tarbia. Swala la kuhusu tarbia kwenye madrasa nyingi sana inakuwa ni mtihani kidogo, na pia vile vile na swala la kuhusu mtazamo, ni jinsi gani watoto wanaweza wakawa na mtazamo mzuri, nalo pia vile vile inakuwa ni tatizo. Na ndio maana baada ya kuwa tumekaa hatujafahamu hili na lile, huwa tulikuwa tukimwomba Mwenyezi Mungu atujalie nami pia vile vile nipate fursa ya kuwa na madrasa. Nafikiria Almadrasatu Tahfidhul Qur'anil Karim Ibn Rashid ni madrasa yenye ilianza kufikiriwa toka mwaka 2005 na 6 mpaka na 7 hivyo miaka hiyo katika mji mkuu wa Dar es Salaam pale. Kwa hiyo nilipofikiria hivi, baada ya kuwa nilikuwa nikitoa matuition kwenye masomo ya madrasa huko Dar es Salaam, nikawa niliona mandhari ya madrasa na nikagundua kwamba madrasa nyingi sana katika nchi ya Tanzania huwa zilikuwa majumbani, si kama misikitini kama huko kwetu Burundi. Na mimi hiyo ilinipa changamoto moja kubwa sana, nikatafakari hilo na ikafikia toka mwaka huo. Baada ya hapo ikawa nilipata fursa ya kuingia jela mwaka 2016, alafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akanijalia nikawa nimesoma Qur'ani huko, alhamdulillah, nikafungua madrasa jela huko huko, nikasoma mimi baada ya jela huko, alafu na mimi nikafundisha, alafu baada ya kutoka nikawa nipo nje. Nilipopata mazingira ya kuwepo nje, nilianza kwenye Masjid Rahmani pale, nimesomesha takriban kama miaka 5 hivyo, promosio kama 5 hivyo, promosio 4 za vijana na promosio moja ya wazee nilisomesha free. Na pale Madina, Masjid Madina nilisomesha kama kwenye miaka 2 au 3 kasoro hivyo. Alafu baada ya hapo ikawa Ijumaa 4 tarehe 13 za mwezi wa 4 mwaka 2001 ndo kwa sababu fikra hii ya madrasa harakati zake zilikuwa zilikamilika baada ya kumwomba Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo tarehe 13 ilikuwa ni Jumanne za mwezi wa 4 mwaka 2001 ndio tukawa tumeanza madrasa hapa. Tulianza kwa hali nzito, najua baada ya kuwa tumeanza tumepanga hapa kwenye tupo hapa kwenye madrasa yetu na ndo na ofisi hapa tunapanga, na alhamdulillah tulianza na wanafunzi takriban kama wanafunzi 14. Na kabla ya kuanza kwenye Masjid Madina pale niliwahi kuambia kwamba inatubidi sisi tuangalie ni jinsi gani tunaweza tukawa na madrasa zenye ziko VIP. Nikatoa mfano hata masomo ya kizungu, masomo ya sekula haya, kuna masomo yanakuja kujikuta kwamba kuna masomo ya pesa za juu, za katikati, za kawaida mpaka kwenye pesa za chini.
Kama kwenye masomo ya serikali, masomo tunaita ya Kirundi, watoto wanasoma kule, unakuta kwa ambasade. Nikatoa mifano kama hiyo, Ecole Internationale, Ecole Francaise, King School, hizo sehemu zote watu wanatoa ada za shule kwa viwango aina tofauti tofauti. Nikasema kwa nini hatuwezi tukawa na madrasa zenye ziko na mazingira au mandhari ya VIP? Nikatoa mfano, nikasema haiwezekani kwenye madrasa mtoto aje na nguo za mikojo, au unaweza ukajikuta kwenye madrasa zingine mama wa mtoto labda anajiribabe analopikia chakula limepata kibaka cha kuungua, akasema hii mwanangu hii nenda nayo madrasa. Sasa nikapiga taswira ya hizo harakati zote, nikapiga mitazamo na kuangalia kwenye madrasa gisi pana baadhi ya mambo madogo madogo yenye yana mapungufu fulani. Nikasema mimi nataka nianzishe madrasa ya VIP, alafu ada ya shule itakuwa pesa 12,000, kuandika mtoto pesa kadhaa. Nikataja taja nilivyotaja pale kwenye Masjid Madina na Masjid Rahman na sehemu nyingine kwenye nilikuwa nikitembelea Masjid Nuru, watu walikuwa kama hawanielewi. Nikawa nilipanga ratiba ya kwamba watoto Ijumamosi na Jumapili watakuwa wanashinda madrasa kuanzia saa 12 asubuhi mpaka kufika kwenye swalati lishai. Kwa nini tumechukua mazingira? Tukiangalia katika ratiba hizi za kutengeneza mazingira ya watoto ni kwamba tuwatengeneze watoto watakayekuja kuwa watoto wema baada ya kuwa sisi hatupo na mashehe wenye wapo, kuwatengeneza watoto wa kiume na kuwatengeneza watoto wa kike, tupate mashehe wema watakaofika wawe na huruma na umma, na tuwatengeneze wabihajati au maustadhati watakaokuja kuwa wazuri. Tusiwe kwamba na wale wabihajati wengine wamekuta bihajati ni bihajati, mama wa Kiislamu amekwenda hija ila anapiga fege, basi inakuwa kwamba ile hija ikumletea faida, ni kwa sababu hatukupata mazingira ya madrasa. Na kwa malengo zaidi ni kwamba papatikane taalimu za wakina mama wote wanaoolewa. Ina maana kwamba mwanamke atakapokuwa amesoma Qur'an, yeye ndio atakuwa mwalimu wa kwanza nyumbani kwake kwa watoto. Lakini kwa sababu nakuja kujikuta kwamba baadhi ya wanawake wengi walisoma Qur'ani ile ndogo miaka hiyo ya nyuma, unasikia kama mtu anakuambia tumesoma kwa mwalimu fulani, tumesoma kwa mwalimu fulani, lakini hivi hatujui. Sasa nikapiga taswira, kwa nini hadithi ya Mtume swalla salam inasema khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu, mbora wenu ni yule atakayesoma Qur'an na aifundishe. Hadithi hii inachukua kwa upande wa wanaume, ila kwa wanawake mara nyingi wanawake wakishasoma Qur'ani na mambo ya dini, wakishaolewa tu basi masala ya kusomesha dini inakuwa hamna. Hata kusema kwamba papatikane ile taalimu ya nyumbani asomeshe basi, kwa sababu yeye anakuwa yuko na nuru ya ilmu ya dini. Sasa unakuja kujikuta hata nyumbani kwenye anakaa hapati hata ile fursa ya kuchukua hata watoto watatu wa majirani awasomeshe angalau ile nuru aigawanye. Inakuwa ni basi yeye Qur'ani inabaki ni kwamba akisoma kwenye herufi moja anapata thawabu 10 na kuendelea, lakini masuala ya kuhusu ufundishaji inakuwa hakuna. Na imefikia hata hapa madrasa takriban kama mwaka mzima tumetafuta ustazati mwalimu wa kike kusomesha na kupatikana. Na mwalimu wa kike unaweza ukampata kusomesha akakwambia yeye hana muda. Na hata mmoja alikuja hapa tukafanya mazungumzo naye kama wiki moja imepita wiki mbili, aliniambia hana muda wa kusomesha, labda yeye yuko kwenye mazingira anaangalia watoto wa dada na mambo mengine. Nistaajabika sana kuona mtu na nuru ya dini alafu hauitoi. Sijui huenda anaweza akawa anaitoa kwenye mazingira mengine. Kwa hiyo ndio nikachukua sasa uamuzi kutengeneza madrasa hii ya kuwa na muono tofauti na madrasa zingine, na nikawa najifikiria kwa nini watu tunasoma Kiarabu tuko watu wazima? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Yusuf, baada audhu billahi minash shaitani rajim, inna anzalnahu qur'anan arabiyan la'allakum taqilun. Hapa inatuashiria Qur'ani kwamba Qur'ani imeteremka kwa lugha ya Kiarabu. Sasa kwa nini watu kwenye madrasa nyingi sana watoto wanasoma Qur'ani tu, Kiarabu inakuwa kama watu hawajali, wanapitisha pitisha cha mbali sana. Nikapiga taswira nikasema hapa inabidi watu Qur'ani na Kiarabu viende sambamba. Watoto wanasoma Qur'ani na wanasoma na Kiarabu, kuanza kuzoeza zoeza ndimi, kwa sababu Kiarabu sio lugha yetu, ila Qur'ani tunakutania sote na Waarabu kwa sababu tunaingia kwenye kusoma. Kwa hiyo nikapiga nyingine taswira tena, vipi kuhusu lugha?
Leo waweza ukamkuta mfano ni shekhe amefahamu Kiarabu akafahamu na Qur'ani ikawa na Kiswahili ikawa iko hapo hivyo, ila mimi nikapiga taswira nikasema hapana, lazima tuwatengeneze watoto watakayojua Qur'ani, wajue Kiarabu, wajue Kirundi, lugha ya taifa waijue, kwa sababu ndio nchi tunaishi ndani, alafu na wajue na Kifaransa na Kiingereza. Kwa hiyo hapa kwenye madrasa yangu nikaweka somo la Kifaransa, Kiingereza na Kirundi, ila itakuwa masomo hayo watoto wapate kuyastafidi endapo kwamba madrasa itakuwa na ile nguvu, yani uwezo kusema kulipa walimu, kwa sababu masomo kama masomo ya aina yoyote yale, yawe ya dini yawe ya kisekula, yanahitaji yapate fungu fulani, yapate sapota katika hali fulani, ndio itakuja kusema kwamba tupate matunda yaliyokuwa mazuri, kwa sababu utakuja kujikuta kwamba madrasa nyingi sana zenye zipo tunafuata tu watoto wanasoma Qur'ani, hadithi na kuendelea. Hatufikirii kwamba hawa watoto hawa huku kwenye wanasoma Kizungu sawa, masomo ya sekula yenye wanasoma, panakuwa pana ule uhafifu wa watoto kupata ule ufuatiliaji. Kwa hiyo ilikuwa ni sisi na sisi madrasa tuweke vitu vyenye vinaweza vikaleta changamoto, kwa sababu miaka ya nyuma iliyopita ulikuwa waweza ukakuta mfano unamkuta shekhe labda anajua Kiarabu, anajua pamoja na Qur'ani na Kiswahili, inaishia hapo. Sasa unakuja kujikuta kwamba katika nchi ya Burundi kuna watu wenye wanakuja kujikuta Kiswahili hawakipati vizuri, wasiokuwa Waislamu, wanajua lugha ya taifa. Sasa inatubidi hata kwenye misikiti yetu pia vile vile tuangalie mitazamo ya kwamba hutuba mbili zitolewe kwa Kiswahili za mwanzo, wiki ya kwanza ya mwezi na wiki ya pili ya mwezi, na wiki ya tatu na ya nne papatikane hutuba za Kirundi ili watu wastafidi, na ipatikane mashehe kukijua Kirundi sawa, na ipatikane mashehe kukijua Kifaransa, ipatikane mashehe kukijua Kiingereza, kwa sababu inaweza ikafikia kwenye bunge kuna masala fulani bungeni wanaweza wakawa wanajadiliana, lakini wakataka watu wa dini. Sasa wakamtaka labda shehe, na shehe atakapokwenda pale bungeni itabidi azungumze, ni lugha tatu zitatumika pale, itakuwa Kirundi, Kifaransa, Kiingereza. Kiingereza ikipatikana hiyo atapasishwa kwa kuzungumza. Sasa ikiwa kwamba atakwenda shekhe azungumze, atoe aya, hadithi, akileta kwa Kiswahili pale katika wabunge ni wachache sana wenyewe wanaweza wakastafidi kwenye Kiswahili. Nikapiga mtazamo nikasema, kwa sababu na mimi kwenye vuzave huko kwenye sekula nimepita kidogo, nikasema sasa madrasa yangu hii hapa itatubidi tutengeneze mashehe wenye watakuja wako na taaluma zote. Shekhe ana Kiarabu, ana Qur'ani, ana hadithi na kuendelea, visomo vya dini vyao vinafahamika, alafu ana Kifaransa, ana Kiingereza, na hapa niliweka na Kirundi na mathematiki, mathematics nimeweka hivyo vitu hivyo hapa madrasa ni kwangu mimi, tofauti na ratiba zenye ziko kwenye madrasa zingine. Kwa hiyo ndio nimelenga madrasa hii iwepo ili nitengeneze mashehe wema, sababu ukiangalia katika karne tuliyokuwa nayo kuwapata mashehe wema na wacha Mungu, hiki kitu imekuwa ni mtihani kidogo. Kwa hiyo mimi nimeangalia sawa na mimi imani yangu ndogo na mtazamo wangu mdogo na uchamungu wangu mdogo na kila kitu changu kidogo kwenye dini, ndio nimefikiria sasa vizia mbali. Alafu mtazamo mimi naufikiria, unajua leo kuna mitazamo inafikiriwa, ndio ile inaitwa vision. Inafikiriwa, unakuja kujikuta kwamba mtu anafikiria vision 2020 2040. Hizi vision za karibu, hii mitazamo ya karibu inabidi mtu nafikiria 2023 ila yaumul kiyama, unafikiria yaumul kiyama. Ina maana kwamba mtu unafikiria mtazamo wenye wewe utakuwa haupo. Sasa watu wengi sana leo wanafikiria mitazamo yenye atakuwa wapo. Leo ukiangalia hata programu za misikiti ni programu zenye watu wanatumika kamati kwa muda wao. Wanajua sisi muda fulani tutakuwa hatupo, acha tufanye fanye vya kwetu hapa na nini, tuchukue huku tukamue huku tukamue huku. Unakuja kujikuta masala yaendi vizuri kwa sababu pamekosekana watu wenye watakuwa na mitazamo ya leo ila yaumul kiyama. Sasa mimi hapa kwenye madrasa yangu mitazamo, sasa mimi na mitazamo ya mbali ya leo mpaka yaumul kiyama kwa vijana wenyewe niko natengeneza. Na ndio maana kwenye madrasa yangu nimeweza kuweka maadili aina tofauti. Nikaweka maadili kwanza ili kumpokea mtoto hapa. Kwanza jambo moja, kuna ile ada ya shule na nini na kwenda na kurudi, kwa sababu watoto Jumamosi na Jumapili wanaingia hapa salati alfajiri, wanatoka hapa salati al-isha.
Yaani ina maana kwamba wakiingia hapa asubuhi ile wanapata ile chai ya asubuhi, alafu wanapata na chakula cha mchana, alafu jioni wanarudi nyumbani, kwa sababu Jumapili ndio tunawapata. Alafu siku za kawaida kuanzia Jumatatu mpaka Alhamisi watoto wanaingia madrasa saa 1, alafu saa 5 wanaenda majumbani kujiandaa kwa kwenda kwenye shule za sekula. Alafu wale wenye walisoma asubuhi wanakuja hapa saa 8, na wale wenye wamesoma saa 8 wanafika wanatoka kwenye shule za sekula kule saa 11 wanafika wanakuja moja kwa moja hapa madrasa, kwa sababu tunaendelea na visomo. Na kwa nini tumechukua muda wa jioni? Kwa nini tumechukua muda wa jioni? Huyu muda wa jioni mimi nimepiga taswira na mtazamo kwenye madrasa nyingi sana. Watoto hii jioni wanaingia saa 9, alafu ikishafika saa 11 watoto wanaondoka. Hao watoto magharibi na ishai hawaswali. Ina maana magharibi na wakuta wako kwenye michezo, magharibi na wakuta wako kwenye TV, magharibi na wakuta wako kwenye TV wanatazama katuni, kuswali inakuwa ni mtihani. Sasa aje tutalea watoto wenye hawaswali? Ukichunguza madrasa nyingi, watoto sala inakuwa ni mtihani, na sala inakuwa ni mtihani kutokana na wale wasimamizi. Kwa hiyo ndio maana mimi nimepiga tu picha na Allah akanipa ufahamu, nikafika naweka mtazamo, watoto wao wanatoka hapa la ishai, ina maana wamebahatika, kwa sababu watoto Ijumaa tatu mpaka Alhamisi tunaswali nao alasiri, magharibi na isha. Alafu Ijumaa mosi na Jumapili tunaswali nao fajiri, dhuhuri, magharibi, isha, yaani sala zote tunakamilisha. Ina maana watoto hapa wamejengeka kwenye mfumo wa ibada. Tusiwe na watoto wa madrasa matari kuswala, tusiwe na watoto wa madrasa, kwa sababu wazazi wanapotuagizia watoto sisi madrasa, sisi kama walimu, maustazi, maustadhati, wanakuwa wanatarajia kwamba sisi ndio tuna muda mwingi sana tunakaa na watoto. Sasa kwa hiyo sisi tunawasaidia wazazi kwenye masala ya malezi. Sasa endapo kwamba wazazi watatuagizia watoto, alafu sisi ile mida ya kusema kuwapa malezi ya ibada ndio tuwache waende majumbani, watakuja kujikuta kule tumekuja kufuga matari kuswala. Kwa hiyo mimi Allah akanipa taswira, nikapata ule mtazamo, ndio madrasa hapa watoto wanaingia kwenye mida kama hiyo, wanatoka usiku, isipokuwa kasoro tu siku ya Ijumaa huwa hatusomi. Na nikapiga mtazamo, watoto wengi wanasoma dini lakini hawajishabihishi na mavazi ya dini. Hapa kwangu sasa nikasema kwamba kumpokea mtoto atakuja hapa kwa masomo amevaa soksi na viatu, suruali, kanzu nyeupe, kofia, katisheti kandani, alafu na kilemba. Ina maana tunaweza kuwaandaa watoto uvaaji, kwa sababu leo ukikutana mawaziri wamekwenda kwenye kikao cha mawaziri, huwa kuna wanaenda wamevaa nguo maalum, yani wana vazi maalum, kwa sababu waziri hawezi akatoka tu akavaa tu labda bukta au akavaa training akavaa na t-shirt akaingia mkikao cha mawaziri, haitawezekana. Au wabunge wana mavazi maalum wanapokwenda. Sasa na sisi kama Waislamu na watoto wa Kiislamu tunapasha kuanza kuwazoeza mitazamo ya mavazi ya heshima, mitazamo ya mavazi ya dini. Ndio hapo tumepanga sasa. Kwa hivyo watoto wanakuja wanavaa, na watoto wa kike wanakuja wamevaa socks nyeusi, alafu wanavaa suruali, alafu wanavaa tisheti ya mikono mirefu kwa ndani, wanavaa zile nguo zao wanaweka na juu, alafu wanavaa gloves gant, alafu wanafika wanavaa na nikabu. Yani tunaanza kuwafunza watoto wangali wadogo. Tunajua kwamba hao watoto wanasoma shule za sekula, masomo ya kizungu wanasoma. Sasa kule kwenye masomo ya kizungu ikifikia kwenda wao kule hawatavaa ya mavazi yetu, kwa sababu wanapofika pale kwenye geti la shule pale panakuwa kuna mavazi yenye masomo yalipangilio. Sasa na sisi tukaweka fikra mbali, tukasema kwa nini Waislamu hatuwezi tukajifikiria, au mtoto kutoka kwenye geti la nyumbani mpaka kufika kwenye geti la shule, hapa katikati masomo ya sekula hayamfanyii uchunguzi, ni ye mwenyewe sasa kutengeneza imani yake. Ndio ilikuwa sasa tutazame mifumo yenye tunaweza tukatengeneza. Kama tunajua kwamba mfano kwa masomo ya Kubumwe kule panasoma watoto zaidi ya 20 50, tunatengeneza hata pale panapatikana duka la Muislamu, anakuwa anauza biashara zake pale. Sasa hao watoto wanatoka majumbani wamevaa stara fulu ya dini, wakifika pale karibu na masomo, kwa sababu nyumbani na shuleni masomo ya sekula hayakuchunguzi, hayamchunguzi mtoto. Anatoka huko amejistiri, anafika pale kwa ule ndugu yetu Muislamu mwenye yuko pale, Anavua zile nguo anaweka pale, anaingia kwa masomo. Ina maana kwamba kutoka nyumbani kwenye geti la shule anapata hizi swawabu. Sasa mtoto anatoka nyumbani amemfulamia baba, amemfulamia malaika, amemfulamia watu barabarani, amemfulamia Mungu na mtume. Sasa unakuja kujikuta, ndio maana unakuja kujikuta kwamba Waislamu tunapata maisha mazito kwa sababu kuchunga mazingira ya dini inakuwa ni mtihani. Na ukiangalia katika majumba mengi sana ya Kiislamu, Uislamu ni mfinyu sana. Sasa kwa hiyo ndio sisi tumetengeneza haya mazingira watoto tuanze kuwazoeza, na wakati wazazi wanapokuja kuandikisha watoto tunawaambia, ikiwa kwamba nyinyi wazazi hamkubahatika kupata hizi fursa, basi zitumieni kwa watoto wenu. Inaweza ikawa ni sababu Allah tabaraka wa taala akawatazama kwa jicho la rehema huko mbele, mkaenda kupata ujira, mkatengeneza kwa watoto kama nyinyi hamkufanikisha. Kwa hiyo ndio tukatengeneza hii madrasa ije kuwa madrasa yenye iko VIP. Na hapa tena kwenye madrasa tulipanga tena zingine ratiba za kwamba watoto tunaweza tukawa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitujalia tukipata nguvu, maana tunapopata nauli kama kwenye 100,000 au 150,000 huwa tunafanya ziara ya kwenda jela. Tumesha kwenda jela mara moja, alafu nimesha jaribu kuona ma centre de sante hizi ma hospitali ndogo ndogo za mtaani kama hii hapa Blessing, nimesha jaribu kwenda kuzungumza na wenyewe pale kwa ajili ya watoto kuwa wanafanya ziara ya kutembelea wagonjwa, yaani kuwazoeza watoto wa madrasa kutenda wema. Si wako wanasoma dini, dini nawafundisha kwa 100% wema. Kwa hiyo kuwafundisha watoto, kipindi cha miezi mitatu iliyopita au miezi minne, tulijaribu kupata riski, tukawa tumechukua basi na watoto, tukaambia tunakwenda jela kuona wafungwa wagonjwa wa ndani ya jela. Ina maana tunawafundisha watoto kutenda wema, na hivi tumeratibia kupanga ratiba za kuwa tunaenda kwenye masantre de sante mpaka mahospitali makuu. Kwa hiyo ndio niko ninapanga ratiba, Mwenyezi Mungu akiniafikisha siku za mbeleni, nitaingia kwenye DGAP ili naangalia kuhusu jela zote za Burundi nzima, niende nionane na wahusika, niombe kile kibali. Unakuwa unaenda jela bila tatizo, bila kungoja kumuona mudiru direkteri wa nani wa jela, sababu yeye tunaendaga tunampigia simu, kwa sababu na mimi nilikuwa kule, nimeona mazingira ya kule, tunampigiaga simu, tunamwambia direkteri tunakuja na watoto, tunakuja na kazawadi kaduka kwa kuona wagonjwa, lakini tatubidi tuombe kibali rasmi kutoka kwenye wale wanaosimamia jela zote za Burundi nzima. Kwa hiyo Almadrasatu Ibn Rashid ina fikra pana tofauti na fikra za madrasa zingine zilizopo hapo. Kwa hiyo malengo yetu ni kutaka kulea watoto wa kike wenye watakayokuja kuwa wamama wazuri wa huku mbele ya safari baada ya kuwa sisi tutakuwa tumeondoka, na kulea vijana wawe mashehe wazuri wenye huruma, wakipata amana za dini wazitekeleze kama ipasavyo. Kama gisi kwenye malezi huwa mimi natoaga hapa ya watoto wangu, huwa kila kitu chote kinachokuwa kinajiri hapa kwenye madrasa huwa nakuwa nawafahamisha, yaani nazoea kuwawekea transparent, uwazi, kwa sababu utakuja kugundua kwamba mambo mengi sana ya watu wanaosimamia dini uwazi hamna. Yaani unamkuta mtu anafanya vitu anafunga funga na wekaweka pazia, akifa na hatima ya vile vitu vyote vinakuwa vimekufa. Nafikiria mifano iko wazi, siwezi nikangoja kutaja hapa kwenye TV. Mifano iko wazi ya watu wenyewe walisimamia majukumu ya dini, walipokufa mali zikapotea hovyo. Basi inatubidi sisi tutumike vitu vya dini, tuwe wawazi, au hao wenyewe tunatumika nao tuwalee kwa kuelekeza vitu vinakwenda hivi vinakwenda hivi vinakwenda hivi. Sasa ukisha kuwa wewe mudiru, pesa zinaingia, wafadhili unao, unawajua wewe, ukija kufa masomo yatashindwa kujulikana yaendeshwe aje. Watakuja kuangalia kitabu cha wafadhili hakikuandikwa, viliendaga vikarudi huku hakuna. Sasa unakuja tu kuona ni makaratasi, panaandikwa majina ya watu, panaandikwa tulikulaga hivi tulikulaga hivi, haijulikani wapi kwenye watu wenye walikuwa wakisaidia masomo. Hata kama hautatumia njia, tumia basi njia hii nyepesi. Watoto, kuna mkarimu mwenye yuko Sauza amewatumieni pesa dola 50, kwa hiyo muombeeni dua, wanajua dola 50 imetoka. Kwa hiyo pesa ikiingia itatumika hivi hivi. Kuna mkarimu amekuja hapa ameagiza hela ya hapa afanyiwe dua, labda aombe kwa Mwenyezi Mungu ili mambo yake yawe mepesi. Kwa hiyo mambo yanakwenda hivi yanakwenda hivi yanakwenda hivi yanakwenda hivi. Tukiweka uwazi katika mambo ya dini, utakuja kujikuta vitu vyote kwenye dini vinakwenda vizuri. Lakini katika zama tulizokuwa nazo, kutokana na gisi watu wanasimamia majukumu ya dini hawaweki vitu wazi, ndio inafikia mtu akifa alikuwa anasimamia majukumu ya dini na vitu vyote vya dini vinakufa. Yaani anakufa mtu, inakufa na maendeleo ya dini vyote, wanazika vitu vyote. Sasa kwa hiyo watu tujaribu tuzinduke. Kwa hiyo tumche Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kitabu chake kitukufu, anasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, anasema wa atiu llaha wa atiu rasul wa yakhsha Allah wa yattaqi llaha fa ulaika humul faizun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatunukulia maneno yaliyokuwa mazuri, anatuonyesha mtu kutaka kufuzu, awe maamuma, awe shewe, awe hajati, awe nani, yoyote tu atakuwa ni Muislamu. Kwanza moja, amtii Mungu na mtume. Ni kumtii Mwenyezi Mungu katika zile amri zake, halali na haramu, kuangalia hii ni halali ni fati, hii ni haramu ni ache. Kuangalia kwamba Mwenyezi Mungu aliteremsha swala, mimi nishikamane na swala. Zaka nini, ya zile amri za Mwenyezi Mungu na makatazo tuvitii, alafu tutii na ile aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyomteremsha kwayo Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akatufikishia. Tuendeni na suna zake, tushikamane na mwenendo wake, tushikamane na mengi tu yenye ametufunza. Alafu wayakhsha Allah, na kumwokopa Allah. Ili swala la kuhusu kumwokopa Allah ndio leo utakuja kujikuta katika mambo mengi sana ya dini watu wanashindwa ile kumwokopa Allah. Alafu Allah kaongezea na kumcha Allah, watu kuwa cha Mungu. Ukiangalia sehemu nyingi sana za kitabu chetu kitukufu Al-Qur'an Al-Karim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alielezea nafasi ya kumcha Allah ni pengi sana tu katika Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna lilmuttaqina mafaza, hakika wale watakaomcha Allah ndio watakuwa wenye kufuzu. Sasa kwa hiyo mashehi, maimamu, maamuma hatutaki kufuzu. Kwa hiyo kufuzu kila mtu anakutaka. Sasa tutafute njia za kufuzu, ima tushikamane na mambo matatu au mambo manne: kumtii Allah moja, pili tukamtii na mtume wake, tatu kumwokopa Allah, nne tukamcha Allah. Kwa hiyo watu wote wanahitaji kufuzu, lakini katika zama tulizokuwa nazo watu mlango wa kufuzu mimi sijui kama wanauona, kwa sababu leo ukiangalia vifo vya watu wengi waliosimamia majukumu ya dini vinakuwa ni vifo vibaya. Tarehe zinatuonyesha vifo vinakuwa vibaya. Kwani wenye tuko hivi hatusomi kwa haya yaliyowapitikia wenzetu, na sisi ifikie tusimamie dini ipasavyo? Wenye wako kwenye ngazi aina tofauti tofauti za dini wasimamie dini kwa kumwokopa Allah na kumcha Allah, ndio itakuwa sababu ya wao wafuzu, la sivyo itakuwa sababu ya wao kupata hasara mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Almadrasatu Ibn Rashid Tahfidhul Qur'ani, tupo na fikra pana ya kwamba tunaanza hivi na kupanua wigo mpaka nchi nzima ya Burundi patapakae madrasa, watoto wasome dini, tuje tupate watoto wa Burundi wa kesho, wacha Mungu, wenye adabu, wenye kuwa na muono, wenye kuheshimu hiki na wenye kuheshimu hiki na wenye kutazama hiki na wenye kutazama hiki. Pakipatikana mashehe wacha Mungu, basi na Burundi nzima, hata wasiokuwa Waislamu watakuja kuingia ndani ya Uislamu kutokana na jinsi wanaona Waislamu katika Uislamu wetu tumekaa vipi. Ndio maana Almadrasatu Ibn Rashid ikisimamiwa na mimi mwenyewe Ustaz Rashid, tupo hapa kwa ajili ya kutaka kuleta changamoto kwenye madrasa za dini, tubadili mifumo, tuendelee, njia ni moja, lakini mifumo ya gisi ya kutumika kwa kuelimisha vijana na kuongoza vijana na kuweka katika usawa, ili mashehe watakapoondoka papatikane mashehe mbadala watakaokuja kurudilia, wawe mashehe wema, wenye mtazamo, wenye roho nzuri, wenye kupenda watu kama gisi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliondoka, alikuwa anawapenda maswahaba zake wote. Sasa kwa hiyo wakipatikana watu kama hao, itakuja kuwa mtazamo uliokuwa mzuri. Ndio malengo ya kuleta hii madrasa, tuje kuleta changamoto watu waamke. Na mimi nahitaji kwamba watu wachukue mfano kama huyu wa madrasa yangu. Sisi tukitoka na watoto tumeenda kwenye kama ule msururu wa bata, watoto wamevaa vilemba kama mimi mwenyewe gisi nilivyo na watoto wangu, basi watu tukipita tu nasikia abamaraika, watu wanaashiria ehe, ingendanyi za Yesu. Unaona, watu wanaashiria kwamba hawa ni wafuasi wa Nabii Isa, na inabidi mtu ukitembea barabarani upate ishara njema, kama nilivyokuwa niko kule jela kule katika kulingania watu na nini. Wakati nilipoondoka walisema mdogo wake ya Yesu anaondoka, kwa sababu wanaangalia ile mandhari ya Anbiya alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo mtu ukiwa na mandhari nzuri inakuwa ni sababu watu wengine wapate kuipenda dini yenyewe unayo, na inaweza ikawa sababu watu wakawa wenye kuifuata. Kwa hiyo huwa tunatengeneza mazingira ya hawa watoto na watoto wa kike. Tukipita barabarani, kama tumekwenda kumtembelea mmoja miongoni mwa wanafunzi ameumwa, au labda tumekwenda tu sehemu kwenye tumealikwa. Kwa hiyo watoto wanakuwa kuna mandhari nzuri, adabu nzuri, na ndio maana kama watu walifuata wakiangalia kama laidi mbili tatu zilizopita, Huwa mimi nikifika na watoto pale kwenye uwanja wa Laidi, watoto wanakaa, wanatulia, wanasikiliza hutuba, wanasubiri ruhusa ya mimi mudiru. Nikisema simameni twende, wanasimama. Sijasema simameni, wasimame. Kwa hiyo inabidi tuwatengeneze Waislamu waishi kwenye maadili kama haya. Kwa hiyo kwa muktasari ni kwamba ndo kama hivyo, Almadrasatu Ibn Rashid ndo malengo iliyonayo ya kusema kwamba tutengeneze vikosi wacha Mungu vya mashehe na wabihajati watakayokuja kulea umma wa Kiislamu baada ya kuwa sisi tumeondoka. Kwa hiyo madrasa ingaliki inahitaji mambo mengi, sapota ya walimu, sapota ya walimu ingaliki inahitajika, ingaliki panahitajika pako sapota za Jumamosi na Jumapili kufanya hidima ya watoto. Kuna sapota zingaliki zinahitajika za kuwatengeneza watoto wawe na moyo mwema wa kusaidia. Ndio zile programu tulizozungumza za kutembelea jela, za kutembelea mahospitali. Ni watoto wako wanasoma dini, lakini wakitembelea hivi vituo, hospitali, ima wakienda hata kutembelea makaburini au wakatembelea jela, vinawapelekea wao katika kuwa kwenye umri wao kujua kwamba kutenda wema ni nini. Na hii ya kutembelea jela na mahospitali, kuna sehemu kwenye hapahitaji nauli na kuna sehemu kwenye panahitaji nauli. Mfano kama kutembelea jela kuu ya Mpimba, itabidi watoto wapande gari hapa, basi liwapeleke kwenda kurudi, sio chini ya pesa kama 100,000. Na itabidi tukienda kule jela tusiende mikono mitupu, tumeenda kuona wagonjwa wa jela, itatubidi papatikane kama pesa 50,000 tununue hata matunda ya kupelekea wale wafungwa wagonjwa. Kwa hiyo watoto wakiingia pale wakaona wafungwa wagonjwa, kesho watajua kwamba ni mtu kuishi kwa salama na amani katika hii dunia, ili usiingie eneo kama lile, kwa sababu ni eneo la udhalili, ni eneo la kusikitisha, ni eneo la kukufanya mtu toe machozi. Kwa hiyo Almadrasatu Ibn Rashid ipo kwa yule mwenye kuleta sapota yake, anakaribishwa. Na kwa kukumbusha tu wale wasimamizi wa madrasa za dini, mumche Allah na mumwokope Allah katika usimamizi, kwa sababu kuna baadhi ya watu wengine wanashindwa kuleta sapota zao kutokana na wasimamizi wa vitengo vya dini, wanasimamia wakitaka kufanya kwamba mali za dini ni zao. Hiyo iko ni moja yenye inaweza ikawa inawakata watu nguvu, ila nawazindua mtu fika kwenye madrasa, kama panahitajika umeme nenda ununue, leta. Kama panahitajika kuvidura choo, ita gari, lipa. Kuna vitu vingine inabidi tunavitoatoa njiani ili kuchunga na zile imani za wasimamizi wa madrasa aina tofauti. Wabillahi tawfik. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Al Layla TV, elimu ya uhakika.